Amakolo EduTeach inawaletea somo la Kiswahili. Assalamu alaikum mwanafunzi, na karibu katika kipindi chetu cha leo cha sarufi. Mada yenyewe ikiwa ni viashiria. Viashiria ni nini? Viashiria ni maneno yanayotumika kuonyesha au kuashiria kitu au mtu fulani. Na viashiria ni aina mojawapo ya vivumishi. Mifano, kuna huyu, kuna pale, hiki, lile na kadhalika. Viashiria hivi vimegawanywa katika makundi mawili. Kikundi cha kwanza ni viashiria visisitizi. Kikundi cha pili ni viashiria radidi au takriri. Tutashughulikia hivi viashiria vyote ili tuweze kutambua ni tofauti zipi zilizopo baina ya viashiria visisitizi na viashiria radidi. Viashiria visisitizi. Viashiria hivi huleta dhana ya msisitizo na kawaida huwa na maneno mawili. Maneno haya mawili huchukua muundo tofauti, yaani neno la kwanza halifanani na la pili, japo maendelezo yanaweza karibiana. Hebu tuangalie mifano ya viashiria visisitizi. Mfano wa kwanza, kuna yuyu huyu, yuyu huyu, papo hapo, wawa hawa, papa hapa, kiki hiki, lili hili. Hii ndiyo mifano ya viashiria visisitizi. Ukitazama viashiria hivi kwa makini utapata ya kwamba neno la kwanza halifanani na la pili, japo maendelezo yanakaribiana. Hebu tuangalie mifano katika sentensi. Sentensi ya kwanza, kiatu kiki hiki kimeraruka. Kiatu kiki hiki kimeraruka. Sentensi ya pili, mwanafunzi yuyu huyu ameandika insha. Mwanafunzi yuyu huyu ameandika insha. Sentensi ya tatu, gari lili hili limepasuka gurudumu. Gari lili hili limepasuka gurudumu. Katika sentensi zetu kuna maneno kiki hiki katika sentensi ya kwanza, yuyu huyu katika sentensi ya pili na lili hili katika sentensi ya tatu. Hayo maneno ndiyo mifano ya viashiria visisitizi. Sasa haya ndiyo matumizi ya viashiria visisitizi katika sentensi. Hapa tumekuandalia wimbo utakaosaidia kumbukizi zako kuhusu viashiria visisitizi. Hebu usikilize kwa makini na uimbe pamoja na wenzako. Naam, walivyosema wazee wa zama kuwa ngoma ikipigwa sana upasuka kiwambo. Kituoni nimefika, angalau nikupe nafasi fupi ya kushughulikia hili zoezi ambalo nimekuandalia katika kipindi hiki, nami nikipata fursa angalau ya kupata kopo la maji, ikiwa katika maandalizi ya kukuletea sehemu ya pili ya somo hili ambapo tutakuwa tukishughulikia viashiria radidi au takriri. Tazama sehemu ya pili. Nimekuwa wako mwalimu Juma Charles. Inshallah.